Taarifa kutoka kwa Mwemba Burton almaarufu kama Mwijaku Chawa Promax aliyezidi kiwango chake cha utawala ndani ya taifa la Tanzania, binafsi amekasirishwa na kuweza kujivua ndani ya kikapu cha wekundu wa Msimbazi mara baada ya kile kilichofanywa na mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji kuweza kumengua Salim Abdallah almaarufu kama Try Again mara baada ya kuweza kuenguliwa kwenye kitengo cha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Sport Club. Binafsi imemuuma na ameona kwamba imekuwa ni haraka sana na miemko iliyofanywa na uwekezaji wa klabu ya Simba ambao umeweza kufanywa na Mo, huku akiweza kusema kwamba wanamtoa mtu makini na mtu sahihi alafu anawaweka watu ambao ni wapigaji. Sasa kwa orodha ambayo ilikuwa tayari imeshateuliwa, ambapo tayari kuanzia wajumbe lakini pia na mwenyekiti ambaye ni Christus ambaye pia aliweza kupata nafasi hiyo ya kuweza kuwa mwenyekiti, lakini pia na baadhi ya wajumbe wakiwemo kina Barbara Gonzalez, lakini pia na ndugu yake Mo Dewji ambaye pia ameweza kumpa nafasi ya kuwa mjumbe wa bodi. Sasa ni swala ambalo kwa Mwijaku Mwemba Burton ameliona kwamba si jambo ambalo limekuwa ni la umakinifu sana kwenye uongozi wa klabu ya Simba, na ameweza kutoa ahadi kwamba ipo siku watajilaumu na watakuja kumkumbuka Try Again kwa yale aliyoweza kuyafanya na kuyachangia kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Hivi sasa wanaweza wasione umuhimu wake, lakini wanakwambia kwamba siku zote umuhimu wa mtu hauwezi kuona akiwepo, bali atakapoweza kuondoka hapo pengo ndo linakuwa linajionyesha liko wazi. Na watu wengi waliweza kujiuliza kulikuwa na ulazima gani wa Barbara Gonzalez kuweza kurejea tena katika nafasi ambayo watu walikuwa tayari wameshakata tamaa ya Barbara Gonzalez kuwa ndani ya uongozi wa klabu ya Simba kwa kipindi cha nyuma alichowahi kuwa CEO wa klabu ya Simba, na imeonekana wazi kwamba Try Again na Barbara Gonzalez ni kama imekuwa ni vita ya chini kwa chini ambayo imeonekana kwamba hawawezi wakawa kwenye nafasi za kuweza kuongozana, kwa sababu huenda Barbara Gonzalez asitake kuongozwa na Try Again, alafu Try Again akawa anaona kwamba kwa respect na discipline anayostahiki ni kuongoza wajumbe wote wa bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo nafikiri cha msingi tukutane kwenye comment.